Ni tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Ni kushukuru sana kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini kikubwa, kama wewe ni mara ya kwanza kabisa unatembelea channel hii, basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Jumamosi ya leo katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, tunaanza na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ashukuru ahidi mazuri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika TANESCO yatangaza maboresho kuongeza umeme, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. SMZ yapokea chanjo nyingine za COVID-19, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania kuimarisha ushirikiano na Msumbiji, habari ni katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika lori la ua wawili la jeruhi 8, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika kesi ya kupinga kujiuzuru Ndugai yatupwa, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti hili limeandika makusanyo halmashauri yaongezeka. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, huku Habari Leo likiandika bilioni 90.2 zatolewa kuboresha utalii. Kurasa za ndani za gazeti Habari Leo zimeandika kwa urefu zaidi habari hii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo Jumamosi leo, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mauaji ya waweka mtegoni, ni vigogo polisi, jeshi la taka mikakati mipya kukabili mauaji, viongozi wa dini watoa neno. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika ajali ya lori ya ua wawili ya jeruhi 10. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika shahidi hakuna maandishi Mbowe kupanga kulipua masoko vituo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwananchi likiandika tehama, serikali yaweka msimamo kodi ya huduma za kidigitali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa sita wa gazeti Mwananchi. Mwananchi likiandika mtoto wa Lowassa aeleza ugonjwa unaomsumbua baba yake. Ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi umeandika kwa urefu zaidi, na hivi ndivyo ambavyo ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi umeandika Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pia mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima, lenyewe katika ukurasa wa mbele habari iliyopewa kipaumbele ni kuelekea miaka 45 ya CCM, wanasiasa wanawake wafunguka, Kabaka Mongela waeleza jinsi chama kilivyosimamia serikali kuwaletea wananchi maendeleo. Mbunge Taufik afichua namna Rais Samia alivyotoa fursa kwa wanawake na kuleta usawa wa kijinsia. Lakini pia Bibi Titi Lucy Lamek watajwa kuwa wapigania uhuru walioshiriki mapambano ya kukomboa nchi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Majaliwa azipa kazi wizara tatu matumizi ya Kiswahili. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Rais Samia ahimiza uwekezaji kukabili magonjwa ya tropic. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Shaka atoa siku 30 maji yafike kwa wananchi Zanzibar. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mbunge Zaituni akoleza moto wa elimu Meru. Habari ni katika ukurasa wa 8. Mahawanga wanawake tunajivunia Rais Samia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kesi ya Mbatia kupinga kujiuzulu Ndugai yatupwa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika asimulia mtaji wa shilingi 40,000 ulivyompa fursa ya kujilipia ada shahada ya uzamili. Habari ni katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru, ukweli daima, siku ya Jumamosi, ikiwa ni toleo maalum kwa ajili ya wanawake. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru.
Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, mambo manne utata kifo cha askari mahabusu, baba wa marehemu aibua mazito amtaja IGP. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. TANESCO yatangaza rasmi mgao wa umeme, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Shahidi wa Jamhuri kesi ya Mbowe apata wakati mgumu, habari kwa urefu zaidi ikiwa imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wawili wapitishwa kumrithi Maalim ACT Wazalendo, habari ni katika ukurasa wa tatu. Katika michezo, gazeti Nipashe limeandika Yanga yaikabili Mbao, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumamosi ya leo. Pia ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapato nusu mwaka halmashauri ya paa ni katika kipindi cha kuanzia Julai 2021 hadi Disemba 2021 yaongezeka kwa shilingi bilioni 78.9 sawa na asilimia 21 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2020, za kusanya bilioni 460.2 sawa na asilimia 107 ya lengo nusu mwaka na ni asilimia 53 ya lengo la mwaka. Halmashauri ambazo hazijafika malengo zapewa siku 14 kujieleza. Habari kwa urefu zaidi ikiwa imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Lakini pia gazeti hili limeandika tume ya haki za binadamu yalaani vitendo vya mauaji nchini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, huko gazeti Jamvi la Habari likiandika mahakama kuu yatupilia mbali kesi ya kupinga Ndugai kujiuzuru, habari ni katika ukurasa wa 4. Serikali yazindua mpango mkakati kutoa elimu kwa wote, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari ukipambwa na picha ya Rais Samia. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kunako gazeti Jamvi la Habari. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo. Ninalo gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, Nabi nipeni mwezi mmoja, amtaja Chiko Yanga wapagawa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku Yanga ikishuka dimbani hii leo dhidi ya Mbao, mchezo unapigwa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Aishi Onyango kumekucha, wamo mastaa wengine wanne. Babra atoa msimamo mzito Simba, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba vs Dar City, mchezo unapigwa Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika dakika za presha kwa Pablo, ni dakika gani hizo? Kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti zimeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia Mwanaspoti limeandika ripoti maalum usugu wa majeruhi ya goti kwa mastaa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga mbao mipasi mabao, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huko gazeti Mwanaspoti likiandika AFCON leo, Gambia vs Cameroon, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo ya Januari 29 mwaka 2022. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwako.